God have mercy upon us.
Vipi vipi ja? Shu.
Poa.
Sikiliza, nimeona sasa watu wamenipigia ile simu ikazima chaji. Nikasema ili nisije nikajichanganya. Ndio nikasema niwachukue wote ili uchague mmoja mmoja nirudi naye. Ungenipa hela sasa yupi anabaki?
Kwa maana si wote wanawake zako, si ndio?
Ah, sio hivyo. Yaani yeye amenipigia simu akaniambia kwamba mfuate demu wangu. Sasa simu yangu ikazima chaji. Nikaona niwachukue sasa, nyinyi wote ni mademu zake. Nikaona nichukue wote ili nikifika hapa asinirudishe akaniambia kwamba umemkosea kumleta huyu.
Asante sana. Haya, hapana demu wako kati ya sisi.
Ngoja, umefanya nini ndugu yangu? Nikwambia.
Sasa unachagua huyu ambaye unamtaka wewe kwa sasa hivi ili nimrudishe mwingine. Mimi umeniambia niletee demu wangu, nikasema kuliko kuja kuleta alafu ukaniambia nirudie. Ni bora niwalete wote, umchukue mwenzako huyu hapa mmoja alafu nirudishe na mwingine.
Sasa unakonyeza nini?
Wewe sema mimi kijiweni kule kuna abiria ananisubiri. Narudi na yupi hapa?
Umefanya nini hivi rafiki?
Ah, sasa mimi kosa langu liko wapi? Umenigongea simu.
Hapo unajitetea nini sasa?
Simu ikazimika chaji. Sasa ukasema tu ukaishia tu niletee demu wangu. Nikaona niwalete wote.
Yaani na hizo changamoto zako nimekuvumilia afu niendelee kusimama hapa.
Leo haja
Manywele tunafuga. Kwa uwezo gani?
Dada usifanye hivyo. Leo hajakuita kufua.
Na wewe nyamaza.
Jamani, si uko unakuja huyu kaka anakufulia haka.
Oya, kelele na wewe nini sasa umefanya hivi?
Usinipige mkwala wa hivyo.
Sasa upige mkwala umefanya nini?
Wewe usinifokee, nipe hela yangu bwana.
Hela gani?
Si ya kuleta hawa abiria.
Wewe ungetoa hiyo hela.
Wewe mimi sio wa kunyea blaza. Nipe hela yangu. Oya blaza. Utajichanganya tena. Utanipigia simu kudadeki zako. Naenda kuliambia ile mshangazi lako kwamba una mademu.